Nani?
Tulia.
Huyu nani?
Cheki, hebu tulia tafadhali.
2K.
Sasa unaona hii ni zenu sasa zimepasuka.
Unajua saa hii? Sikia.
Ziko wapi?
2K, 2K, 2K.
Ah.
Me, I'm not here for fight.
Simple bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount, acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio. Eh, tuke tu. Ah.
Kwa.
Sawa. The best thing kwa hii kesi yenu ni kila mtu kukaa chini na akili yake, kujua binadamu hukosea. Unaona? Golden Dave alikosea kuweka msichana wenu mimba, na hiyo kitu ikakubo, haikukufurahisha hata kidogo.
Mimi sikukosea.
Tulia, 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 tulia.
Sikukosea kupeana mimba.
According to them, you did a mistake. According to them. According to you, au kufanya makosa.
Ndio nilichukua responsibility na nikamwacha kijana kumfanyia kila kitu anataka.
That is you. That is you. That is you. Na nikwambie tu kweli, kama ulikosea ule mama labda na akakasirika, hata kama ulichukua responsibilities ngapi ama gani, hauwezi pata baraka. Sawa ndugu yangu?
Hiyo baraka nilipata juzi.
Sawa, sikia.
Hakuna baraka ulipata.
Kwa hivyo kama hii makesi yote iko mpaka nyumbani Dave, itabidi ujue venye utapanga vitendo zako. Juu hii mambo ya kupigwa, oh, mara kidogo sijui nani anasema umemroga, mara sijui majini mbili zimekunyonga. Fikiria. Jiulize ni nini zinatokea.
Kufikia mahali wazazi wanitume hapa na nikuje kwa niaba ya sister yangu,
2K unajua.
Yeah.
there is something.
Kuna baraka ndugu yangu. Wewe ni mwana, wewe ni Mungu, gospel minister, mwana wa Mungu, you respect yourself and you respect the industry of gospel.
So, 2K, okay.
Tulia ndugu yangu, nikwambie. So before tuende mbali sana, kwanza create bond mzuri. Hata kama walikukosea, pia wewe walikukosea. Unaona? Na wewe ulikosewa na mke wako, labda hukukosewa na huyu, na hukukosewa na familia. Na nilifurahia vile niliona ulienda huko nyumbani. Unaona? Hata kama sikufika, ni vile ni hapa pale ningefika nikuoneshe ile furaha yangu pia. Unaona? Kama ndugu yako. Lakini ulichukua hiyo mkondo, sijui ni mkondo ama ni mkondo wa kufika pale na kujitolea. Unaona? Kutafuta amani irudi tena. Same way ulifanya na Jerry ukamsamea, ukarudisha amani. Same mlifanya na ule mwingine bouncer, sijui ndio nani, Davis, mkarudisha amani. Unaona?
Sasa 2K unasikia sasa Jerry anaendesha. So Jerry akiendesha, hasa tena watu wanani blame ati mimi naweza kuwa chanzo. Ati nampea stress.
Dave.
Sasa stress gani?
Dave.
Na mimi nisha forgive kila mtu.
Dave. Dave, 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 Dave.
Alafu huyu amekuja, mimi sijui chanzo yake kuja hapa. Amani tulishapata nyumbani. Ndio mwanamke akafanya nini, akarudi kwa nyumba. Sasa unajua chanzo huyu important, mimi sielewi. Ati wazazi wamemtuma. Wamemtuma aje? Juu ya nini? Afanye nini? Na mimi juzi nimetoka kwa sister yake mkubwa nikaenda kumchukua huko.
Umetoka kwa sister yangu mkubwa, haujatoka kwa wazazi. Ambapo wazazi wenyewe wakitake action, hata saa hiyo utakuwa hapa.
So which action and your mom, which action and mama yako mimi naongeanga naye.
Hata hutaonekana.
Na naongeanga naye na ananiongelesha vizuri kabisa. Hata mimi tunaongea vizuri kabisa. Ni siku moja nasema nataka ni create time niweze kumeet tuongee.
Ushaongea na mimi?
Sasa wewe nikuulize swali. Wewe na mama yako nani ako na akili?
Unaona? Hiyo ni kama madharau.
Dave, Dave,
Si madharau.
Hiyo si ni madharau?
Dave, yo,
Hiyo ni madharau ama?
Ah, hakuna kinachofanya. Mimi saa hizi ni mazoezi maneno.
tulia, tulia.
Huh? Mimi hizi hazinitishi. Wacha nikwambie True K, kati ya mama huyu, mamake amemzaa. Kati ya yake na mama yake nani ako na akili? Mzazi ako na akili because mzazi vile unaongea na yeye, ona?
Hiyo ni madharau. Anafaa aite mother in law.
Mzazi, ona?
Akiita mamako hiyo sasa ni kama yani amenidharau hata vile niko hapa hivi sina kitu nafanya, unaona?
Bado kama ni mamako, bado mama bado ni poa kusema juu.
Uko na msichana wetu saa hii ni kama bibi yako.
Okay, sijakataa. Lakini nasema True K, True K.
Mamangu unafaa kumuita mother in law ama in law, au sio?
Mother in law si mbaya kusema. Mamako bado ni mamako mzazi, unaelewa? Unaelewa? Sasa nikisema mamako bado hakuna shida.
Wacha madharau bro.
Kitu naweza tu sema hivi, okay, unataka nitumie mother in law, nitaitumia kama unataka. Mother in law ako na akili kukuliko. Na that's why mimi naongea naye, siwezi ongea na wewe. Kitu iko ni unafaa unipe heshima nikupe heshima. Na mambo yangu ya familia yangu hufai kuingilia huko na familia. Shughulika na familia. Kama kuna issue nyingine, niingie kama mwanaume. Tukutane mahali, tuongee. Si kuzunguka zunguka na maneno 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 maneno. Kama mamako alikutuma, mbona mimi ako in good terms na mimi? Na tena ananisupport.
Wazazi wamenituma nikakuja kwa sister yangu, tukakutana na sister yangu, sijakuja kwako. Nimekutana na sister yangu ambaye unasema ni bibi yako, sio?
So unajua ni yeye.
Sister yako, sister yangu amenidirect hapa kwa True K. Na nimefika hapa.
Sasa amekudirect ya nini?
Juu amesema tukikutana na wewe hatutaelewana. Hata ndio naona hapo, unaona? Hatungeelewana, si ndio? Sasa ndio maana tumefika hapa.
Sasa amekutuma juu ya nini?
So
Hiyo ndio swali. Juu mimi na yeye tushamaliza maneno mengi.
So, okay, sasa tulie ndugu yangu. Haya, hizi vile amerudi ama kabla aende.
ndio amenielezea kila kitu.
Sasa okay, kuna
Kabla aende ndio arudi, bado ni the same. The man is just behaving the same.
The man is
Haja change bado.
and have you taken time to investigate your sister maybe if maybe anamwekelea?
So nataka tujue, nimekalisha yeye chini, tumeongea, tumejaribu kuongea.
There is kuna knowledge. You interrogate someone wakati mnaongea, unataka kujua kama ule mtu kweli anaongea ukweli ama anadanganyana. Unaona? So in this case you're the big brother. As a big brother you're supposed to act like wewe ndo baba kwa ule msichana, hata kama babako wako, nisamee kwa hiyo, hata kama babako wako. Hata mimi saa hizi dadangu mdogo nikienda kusikia kesi fulani, I'll act like my father, like I'm the father of the kid, kwa sababu una expect, yani tuna expect ukuwe better than her, right? So have you, ni nini inaonyesha ume take time ukamsikiliza, then uka take time ukasikiliza huyu ndugu yangu, wote wawili, ukajua huyu ako na makosa, ule hana.
Unajua wazazi, mzazi akikwambia kitu lazima ufate vile amesema.
So mostly kitu imekuleta hapa si dada yako, ni wazazi.
Wazazi ndio wamenileta kwa dadangu, ambapo dadangu ana complain, malalamishi mingi inatoka kwa dadangu ikifikia wazazi wangu, na ambapo unajua mzazi akisikia mtoto wake anaumia mahali lazima akwazike, unaona?
Wazazi wamekuleta.
So sijaenda kwa sister yangu mkubwa bado, lakini ni mzazi wangu amenituma hapa nikuje niongee na sister yangu. Nimeongea na yeye, ameniambia this gentleman si mtu wa kuongea na yeye face to face ukiwa wawili, ni mtu yani wa vurugo vurugo, vile anavuruganga sister yangu
Amekueleza.
Okay.
ndivyo tutavurugana. So amenipea namba yako, nikakuja hapa at least tujue shida ni wapi, ndio tu solve.
So do you think, yeah. Do you,
Nikienda nyumbani nijue naenda nikisema nini, kama tumeelewana ama hatujaelewana.
ni sawa ndugu yangu.
Bro, kuna shida.
Unaona?
Lakini nikuulize, do you think vile sasa labda kama venye mmeletana juu hapa, do you think ana acting the same way na dadako?
Sasa kama hatujai kaa na yeye na ana act hivi, na sasa kwa dadangu si anamrushanga nje,
Golden Devil.
na tuko na wewe hapa, tuko na wewe hapa na ana behave hivyo, anaruka, anarusha maneno mpaka anataka tupigane.
Hey, enyewe dunia. Enyewe dunia kama wewe ni mzuri utaona mambo mengi. Okay. Bro, nikuulize swali.
Na je, kwa sister yangu kule anafanya nini?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, bro. Acha nikuulize swali. Uko na macho ngapi?
You see? Sio sasa ni madharau.
Ah, nijibu. Unajua jamaa ananifurahisha True K.
Hiyo si ni
Okay.
Wacha nikwambie, there are things you don't understand.
madharau hiyo.
There are things you don't know, my friend. Okay? You are living with your family, I'm living with my family, okay? The way na stay na familia yangu, Ufai kuingilia. Juu uishingi na mimi, unaelewa? Kuna mambo hujui kunihusu, unaelewa bro? Ukiongea sasa unijui. Unaelewa? Hatujakaa sana na wewe. Hujui mazuri yangu na hujui mabaya yangu, unaelewa? The same na mimi siwezi kujaji sana. Na that's why nakuuliza swali, nini nimekuleta hapa? Because your mom, mimi niko good, ni good times na yeye. Hata nizampigia saa hii tuongee hapo usikie turuke. Juu ni mama mwenyewe ananipea heshima. Hata mimi nimempea heshima zake. Hata sasa nikimpigia tu simu, aniweke loudspeaker, anasema anaongea vizuri kabisa. Ananiongesha na heshima sana. Na hata mimi nataka ni create day nikishapona vizuri, niende nimuone, unaelewa? Tuongee. Juu hata sister yako ako na heshima. Sasa shida ni je, mbona huyu amekuja? Simuelewi vile ameconnect. Kwanza muongee aje? Mbona hajaniambia kuna pesa yake anakuja? Mbona kutume? Na sasa kwa nyumba sijakosana atuke, sijakosana na the wife tangu kuja, unaelewa? Tujavurugana, tuko tu amani. Shida ni wewe umepigana je simu tena mkitumaniana hapa tena.
Tukae, huyu jamani gospel artist kweli? Vile anaongea hata hiyo kupigwa labda alikunywa pombe akapigwa.
Hey.
Juu hakuna kitu mimi nimepoint nimeshika hapa, hata hakuna kitu nimeshika.
Sasa bro.
Okay, sawa.
Ile tumekuja kusolve maneno. Yeye ndio huyo.
Truke, nikuulize swali.
Sasa
Hebu hapo jamaa explain. Naji explain mara mingi. Unajua na kama nafanya repetition.
mimi sijakuja kuexplain, nimekuja ku make peace between him and my sister.
Wewe nini? Which peace? Peace gani? Weka hiyo peace. Which sister na sister make peace kwa sister yako mkubwa, nika make peace na wazazi.
Na mimi ume make peace na mimi?
Wewe, wacha nikwambie Truke. This guy, me for real, we have never nilimwona tu siku moja tu. Unaelewa? Sijamjua sana. Unaelewa? Najua angekuwa mtu mwenye kule, ni mtu mzima ukweli mwenye pia ako na heshima zake, angenipigia simu. Aniambia Golden Dave, we need to meet, tuongelee 1 2 3 about hii na hii na hii na hii. Utapatikana siku gani ama saa ngapi? Na mimi nimwambie naweza patikana saa fulani hivi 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 ama nimkataze siku. Najua anaweza nijudge na hapo. Unaelewa? Huwezi toka from somewhere unazunguka unakuja hapa alafu unaanza kunijaja.
Nilipiga simu, nilimpigia simu mara mbili akikata. Nikampigia mara ya tatu akaniambia sifai kumpigia simu kumuuliza vitu kama hizo.
Okay, mimi hata namba huyu namba huyu sina.
Unaona?
Sina namba huyu. Mimi niko namba ya mamake, niko namba ya sister Inez mkubwa mwenye nilienda kwake juzi kama uliwatch kwa YouTube yangu, na niko namba ya Inez, unaelewa? Huyu namba yake sina. Unaelewa? Na mimi watu wananipigia simu sasa nikwambie ni wengi. Sometimes niko kwa mambo zangu, sometimes napiga kama niko hospitali, siwezi shika simu. Sasa unaweza ni blame aje ati sishiki simu?
Nilikupigia simu ukakataa kushika na ukanijibu vibaya, ndio maana nimekuja hapa.
Haya.
Nilikataa kushika na kujibu vibaya aje.
Haya, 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 haya. Tunafaa kuwa na conclusion.
Unajua the man I'm not understanding you.
Kwa sababu no, in this case sisi wote hapa ni watu wazima. Not unless kama kuna mtoto hapa, no under 18 in this area.
Hakuna mtoto. Huyu ndio anakaa mtoto juu vile anaongea akirusharusha maneno.
Bro, first of all, you need to respect me because you don't know me, my friend. Like, you see me, Ongoja, bro. You need to watch me well, okay? You don't know me very well. You don't know me. So you need to respect me first of all, okay? Because you don't know me. Then don't talk with somebody that mwenye ni mbele ana future. I think you have future and you have destiny. So before you talk, think na ukiangalia future yako because you unaongea na nani and you don't know about tomorrow. You never know of tomorrow. So while communicating, unajua unaongea because ulikuwa unasikia rumors. You don't know what you're talking about. Hizo rumors ulikuwa unasikia zinakupatia kiburi, unanionyesha vile unataka.
Mzazi anaweza sema kitu rumors.
Unaelewa? Unasikia ma rumors but you're not.
Mtoto wake atoke pale alikuwa anakaa aende nyumbani kama amefura uso, amefura sijui wapi wapi wapi. Mzazi anaweza sema kitu rumors kweli?
Alikuja kwa amefura.
Hapo sikia.
Amepigwa, anapigwa na huyu jamaa kila wakati.
Sikia, sikia anasema ati mwanamke amevura uso. Mimi sijaipiga mwanamke. Na hata Truke ukiona mimi vile nilikuwa hapa, I was looking for peace.
Alikujaje?
Sasa huyu amekuja na mambo zake za propaganda, anitie machungu ama kuna jambo fulani anataka kufanya.
Sasa hakuna solution tutafanya.
Si solution.
Kuna solution kweli hapo?
Wewe umekuja bwana bro.
Juu yeye anarusha maneno, hakuna vile tutatengeneza maneno. Tutaongea hadi kesho.
Okay, mimi acha nikwambie kweli.
Hadi kesho kutwa kama tunaongea.
Ah, wewe hata kwanza, first of all, mimi angekuwa huyu jamaa angekuwa mtu mzima.
Muongeleshe bwana. Mimi hata nimechoka kuongea.
Wewe time nilikuja kwa sister yako mkubwa, eh?
Muongeleshe.
Angekuja huko. Unaelewa?
Endelea ndugu yangu.
Angekuja huko. Juu niko very sure hata walimpigia simu. Mbona kukuja huko? Hapa ndakuja hapa. Na mimi nili make peace na sister, nika make peace na mother, nika make na peace na my friends wangu akina Jerry wenye waliniletea shida, nika make peace na huyo bouncer alikuwa anasema huyo.
Yeah.
Unaelewa? Because I don't want stress, I don't want hiyo mambo ya kuwa na wadui adui na watu, unaelewa? Mimi natakanga amani man. Unaona? Sasa watu wananipiga vita huko na pale. Sasa mimi nadhani mambo zimeisha, nisonge na maisha zingine. Huyu analeta mambo mengi yenye sielewi. Unaelewa? So bro, mimi sijui shida yako gani imekuleta hapa kubwa.
Okay, tufanye.
Juu mtu amekudirect hapa, Ni kama kukueleza vitu vizuri vile inafaa.
Haya ndugu yangu, kuna kitu umesema hapa. Napenda kufanya kazi na evidence, na ndio maana kutoka day one mpaka hapa tujeko sana na Dave. Aliniletea, yeye ndo alinitafuta akaniletea screenshot za bibi yake ambaye ni dadako. I'm sorry to tell you this but ni ukweli. Ambaye ni dadako wakiwa na rafiki yake ambaye ni Jerry, wakiwa wako na mahusiano. Unaona? Tukafanya uchunguzi, tukafuata, mwisho wa siku Jerry alikubali. Akasema labda walikuwa na uhusiano kidogo kidogo, lakini haikuwork. Unaona? Unaona? So hiyo tu ni kwa sababu kulikuwa na evidence. Do you have any evidence kuhusu dadako kuchapwa? Ama do you have any picture ya yeye akikuja akiwa amefura nyumbani? Ama do you have any clip ama any video yenye inaonyeshana huyu akipiga dadako?
Mamangu ndio kila kitu.
Okay.
Mamangu hawezi danganya.
Mama hawezi danganya, ni kweli.
Mtoto wake ambaye alimzaa yeye mwenyewe alitoka kwa ndoa yake, akifika kwa boma ambayo alizaliwa pale, akilia, mama anamuuliza nini mbaya, amefura kweli, eh? Anashindwa ni nini mbaya. Unajua mzazi hawezi danganya.
Nani alikuwa analia? Dadako na bibi yake ama?
Dadangu, dadangu ambaye ni bibi ya huyu jamaa,
Unajua bado kuna ule dada mdogo ule bado.
dadangu ambaye ni bibi ya huyu ndiye ambaye naongelea saa hizi.
Okay.
Sasa mamangu amenielezea kila kitu kutoka jana, ananiambia nikuje niongee na huyu jamaa na tutafute mtu ambaye anaweza suluhisha hiyo maneno, at least huyu jamaa change.
Na nikuulize. But this Okay.
Sababu sister yangu bado ana complain, the man bado ako na hiyo tabia na hajamaliza hiyo tabia, bado haijaisha.
At the same okay, at the same case kitu nakumbuka vizuri. Kulikuwa na dadako mwingine mdogo. Anaitwa Daniela. Alikuja hapa kwa show. Unaona? Do you think Daniela naye alisema pia sister yake mkubwa anachapwa? Kwa sababu nakumbuka vizuri wakati alikujanga hapa mara ya kwanza alisema hajaiona huyu akivurugana na dadake. Unaona? Alafu another thing, the same same mother you're talking of, mamako ambaye ndiye mama in law wa huyu
Mamangu ashaikuja hapa sasa.
hajai kuja, lakini sikiza, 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 mamako sawa, huyu anasema ako free na mamako.
Bro, huyu jamaa amelewa.
At the same same wewe unasema mamako ana.
Mimi vile unaniona hivi sina beef na huyu jamaa. Ile kitu ile
But do you think this guy is lying akisema ati mamako wanaongeanga naye kila siku?
mimi sijui, na mamangu hawezi nidanganya kitu.
Saa ngapi saa hizi?
Sasa mimi nimekuja hapa tusuluhishe maneno. Kama itashindikana mimi nitaenda. Ndio unajua hapa hakuna peace.
Saa 4 na dakika 1 da.
Hakuna peace.
Saa 4. Saa 4 mamako anaweza kuwa on saa hii.
Hakuna. Sasa hii mamangu huwezi mpigia simu sasa hivi.
Haiwezi patikana.
Hawezi patikana. Unaona sasa? Hiyo ni madharau.
Tukaanza nikuulize swali. Unaelewa mjamaa kitu anasema kweli?
Okay, nini unacheka?
Okay, unajua there's something that make her happy. Nimeishi na Daniela. Bro, walikuwa wanaishi good life pamoja na sister yake. Daniela alisema hapa aje, sijai make any conflicts with her what? With her sisters. Unaelewa? Sijawahi fanya anything bad. Sijawahi fanyia sister yake anything bad. Alikuwa hapa ama hakuwa hapa Truki?
Alikuwa.
Si pia huko kamuuliza maswali, akajaribu kunidanganya kidogo, si ndio? Lakini ukweli ikajulikana. Sasa unaona? Sasa leo tena bro amekuja kudanganyana kwa Truki.
Sasa mimi sijakuja kwa hiyo. Mimi nimekuja juu huyo ni sister yangu, si bibi yangu ama mimi namkatia.
Unajua bro,
Nimekuja kutengeneza maneno.
beda sioni wewe unakuja wewe utengeneze maneno, wewe unaharibu maneno.
At least tuelewane. Nikienda nyumbani mzazi asikuwe na tashwishi tena.
Wewe utengeneze, unaharibu.
Unaona?
Wewe unaharibu maneno, tengeneze maneno. You are just here, bro, let me tell you Truki.
Sasa hapa kuna solution kweli ama mimi niende?
Wewe unaharibu maneno. Wewe unaharibu maneno juu utengeneze because you don't know anything. Ni kama hata story kufuatilia vile ilianza na vile imefika, wewe ujue umekuja tu umekuja. Hujui kitu kilifanyika ya kwanza, hujui what happened, hujui ni mimi ni nani alikuwa na kosa, hujui ni mimi ama ni nani alikuwa na kosa. Wewe ni kama unani blame.
Wewe sasa nyamaza. Wewe nyamaza. Truke. Wewe sasa ndio unaongea.
Wewe hata siongee.
Mambo itakuwa itasuluhishwa ama haitasuluhishwa?
Mimi nawacha kwanza muongee kwa
Tuki hata nimetoka.
Sasa tukiendelea kuongea tena vita itatokea yenye
sababu
Ona, unajua sijameza dawa, unaelewa?
kila mtu ako juu.
Nataka nikameze dawa. Wacha nikwambie kitu iko, True K. Mimi mjamaa vile namuona ni kama unajua mimi unajua hata vile Mungu aliumba watu tutoshani kiakili, si unaelewa? Unajua kuna vitu zingine tunaweza ongea saa hii tuharibu kwa tuendelee kuharibu maneno instead ya kujenga maneno. So vile naona huyu jamaa hapa, huyu ni destroyer, ana destroy maneno yenye nishafanya je, nishasamehea na tukaanza kujenga mapya. Unaelewa? Kitu iko ni hivi, mimi saa hii sitaki stress. Sasa nataka tu amani, nikae na amani na maisha ikuwe sawa kabisa. So sitaki mambo mingi sijui oh, nini nini.
Amani utakuwa nayo ukitengeneza palipote, nyumbani kwangu na kwako, amani itakuwa.
Bro, ungekuwa sasa nyumbani na mamako ananipenda na ananiheshimu.
Sasa mimi nimekuja, tulikuwa tumekosana na wewe.
Unaelewa? Mimi nampenda na mheshimu. Mimi
Zile vitu niliambiwa na mamangu ndio zenye nashuhudia hapa tena. Sababu jamaa ako na mdomo hivi hivi, anashinda hata mwanamke mwenye anakaa na yeye.
sasa mamako nimeshakuwa na yeye akakwambia wapi, na mamako hata sasa nikimpigia simu anaweza kuaibisha hapa.
Hawezi shika simu, saa hii amelala.
Nimetu
Utampigia simu aje?
Okay, na respect sasa pigia wako simu. Juu najua hutaki, juu najua ukweli itatokea. Juu mimi ningekuprove wrong, mamako ananipenda na ananiheshimu sana. So kitu iko pia niheshimu ni kuheshimu, tukae na amani kabisa. Na ukitaka usaidizi yangu mimi nakusaidia pia, mimi nikitaka usaidizi yako nisaidie. Hii mambo mengi unakuja na hapa kwa True K, hapa sisi si watoto, kila mtu ni mzee, ni mzima, unaelewa? So tunaongea kitu tukijenga, siku destroy.
Watoto sasa unaharibu. Ulikuwa umeanza vizuri tena unaharibu.
Hapana, hapa sisi si watoto, sisi ni watu wazima. So ukiongea tunaongea kitu yenye ina make sense bro. So kitu iko ni hivi, mimi sitaki stress. Na nataka tu amani, na pia nataka amani na wewe. Mimi nakuelewa. That's why sitaki kuongea sana. Nakuelewa. Unaelewa? Kuna vitu hujaelewa kunihusu. That's why nakuelewa. Na sitaki tu namuelewa.
Unamuelewa? So kitu iko hapa. Tasamea kidogo niangalie sauti yangu hapa kama iko sawa. Okay. I guess imesumbua. Kidogo tu. Kidogo tu. Niko sawa. So Bwana Golden, mkiwa na Bwana
Cyprian.
Cyprian. Mi nataka ni make decision moja. Whatever you'll think, whatever you'll go and do, whatever you're going to do from now, it is up to you. Bwana Dave, karibia hapa. Nyinyi, kitu hii nilikuwa nimesema na narudia tena. Nyinyi wawili ni mashemeji. Unanipata? Mashemeji ni kupeana heshima. Mashemeji ni kuinuana. You guys ndio mnaweza inua familia zenu. Kwa sababu huyu akiwa kwa kazi mzuri ndio atakuita. Ukiwa kwa kazi mzuri ndio utamuita huyu. Kama vile ulifanyia Jerry. Sawa. Sisi wote binadamu ni kuinuana, lakini familia ni kitu ya muhimu sana. Wakati familia zinaanza kuzozana, ndio unaanza kusikia oh, wakati umeomoka labda sasa hiyo unavaanga pete, unaanza kusikia Illuminati, unaanza kusikia nini, unaanza kusikia nini. Unanipata? But wakati unamtreat mzuri, hata akisema Illuminati, Mungu anageuzanga hiyo Illuminati inakuwa ni kama sasa ndio pesa. In fact unaanza kuvaa hata pete zote sasa wanajaza na wanakuita Illuminati kabisa. Sawa. So kitu nataka sana baina yenu wawili, sitaki kusikia vurugu tena. Sitaki mkuje hapa kwangu mkivurugana tena, mkifuatana, mkisema ati wewe nini nini tena. Ndugu yangu, pale kuna words chache umetumia nikakuheshimu. Umesema umekuja hapa kutafuta nini? Amani.
Amani.
Peace.
Yeah.
Amani ndio kila kitu. Huyu ni shemeji yako. Is your in-law. Si ndio? Is your in-law. Si ni in-law?
Yeah.
Yeah. So one thing, ukiwa pale nje unafaa kuwa unamsifu. Si ndio? Si hata kama ni mimi sitasifu mtu mwenye anapiga dadangu. Umesema dadako alikuja kwa amefura uso. Nitakuuliza hii swali mara ya pili. Uko na picha yake labda ulipiga?
Niko na ushahidi ya mamangu, hata akiwa hapa yeye atasema ukweli.
Okay, no, bro, I hate lies.
Inafika kwako ndugu yangu. Na ukisikia na haraka sana unaweza enda. Saa hii sitaki kubembeleza mtu, mnani stress. Nimetoka hapa kwa kesi ingine. Sawa? Tujaribu tutulie. Bro. Oh, Picha nitapata ama mamako ndo atapia kwa hii story.
Mamangu ni mshahidi mkubwa sana.
Ni mshahidi mkubwa kabisa.
Ndio hivyo.
Mamako ambaye ni mamake ni rafiki ya huyu.
Sidhani kama kuna urafiki, maanake akikueleza ile story yeye hulia, unaona, maanake ako na uchungu ya mwanawe.
Sawa. So kuna kastori kamejificha pale. Unaona? In order usamie huyu jamaa mzuri, lazima kuwe mkweli. Bro, wewe kulingana na wewe, haujai guza bibi yako, si ndio? Haujai mguza.
Sijawahi guza huyo mwanamke.
Exactly. Aya. Uko na mahusiano mzuri na mama yake huyu ama your mom in law?
Niko na uhusiano mzuri kabisa na huyo mama.
Uko poa?
Kabisa, na huyo mama.
Kama ndo huyu mama ako hapa hivi, angesema kabisa Dave ni mtoto wangu, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Nataka nitajitolea. Nitafanya hii final. Nataka ukitoka hapa uende ufanye vitu zako huku unaishi huku ama kuna place ya unaweza unakaa Mombasani.
Mimi nakaa Mombasani mimi.
Lakini huku unaweza kuwa na place unaishi, unaweza pata ama
Haina shida.
mkiandamana mkienda pale kweli mtaelewana?
Mimi hata kwangu nimemkaribisha.
Tukitengeneza hapa maneno tutaelewana tu, maanake ndio.
Haya, nyinyi ni mashemeji. Nyinyi ni mashemeji. Wewe ni mtu mzima, wewe ni mtu mzima, si ndio? Nafikiria Dave nyumba yako ni kubwa. Huyu hata ako na room yake, uko na room yako, si ndio? Tafadhali, mkienda pale, hata dadako, si ni mdogo wako, usimuonyeshe kama mmetoka hapa na labda kesi haijasuluhishwa.
Ndio.
Sawa? Enda pale utulie vizuri, muongee vizuri, mjifanye kila kitu iko salama. Kesho kama hatutapata nafasi ya kwenda kuona huyo mama, tutaget nafasi ya kumpigia mapema mapema, tuongee na yeye, tujue ukweli iko wapi. Ni mimi mwenyewe personally nijue ukweli iko wapi. Na kabla mjaenda zaidi, nataka unisaidie na namba ya mama yako. Niweke hapa. Ndio phone, yeah. Nataka uniwekee namba ya mama yako hapa. Dave, peace ndio kila kitu kwa hii kesi.
And I love peace. Me, I like peace. That's what I want.
Yeah.
Yeah, I don't want quarrel. I'm tired of obstacles that I'm facing now. And I'm tired of the challenges I'm facing now. What I want is peace.
Okay.
Si unaona simu yake iko mteja? Amelala huyo.
Ndio hiyo. Je, nimepiga nikiwa nini? But sasa hata kumsumbua. Ni kweli ni mteja ama umenipea bonoko?
Ni mteja, piga uone.
Tuone. Though ni late saa 4. Sasa si masaa mzuri ya kupigia mzazi. But acha nione. Ah. Simu yangu imezima. But anyway. Dave, panda hivi kidogo.
2K.
Upright kidogo.
2K.
Yeah.
Just nimetoka OC. Sasa ingekuwa tunapatiwa maziwa nikikunywa na nikipunguza nao roho na maini na mwili yangu na mwili.
Haina shida hiyo, maini yako na roho yako itapumzika.
Mimi kitu iko ni hivi, me I cannot lie 2K.
Ehe.
Since we started this story, unajua vile vitu zilianza, unaelewa?
Yeah.
Mimi nafanya kitu na evidence zangu. Siwezi anza tu kuropokwa na maneno, unaelewa? So mimi kitu iko, mimi nime have tried my best, nikarudisha tena wife, unaelewa?
Ufuchi ni mzuri.
So kilikuwa nataka bro ni kujijenga, kusonga na maisha, kujibuild. Sitaki hizi makesi zenye nishamalizana nazo, unaelewa?
Okay.
Hizi stories yani nishamaliza, hata sijui zingine zitatoka wapi.
Okay.
Yani I'm very surprised, yani nikiona vitu zikifanyika nijaribu kufanya hivi, vitu zinaendanga tu hivi. Najaribu kujenga wanabomoa. Najaribu kujenga inabomoka. Sasa shida iko wapi? Unaelewa?
Sawa ndugu yangu.
Eh.
Mimi nitakuwa na final say hapa. Until nipate the whole truth. Nijue ni nani anadanganyana katikati yenu wawili. Ndio hapo tutasameana. Jua hata sasa tukisameana hakuna mahali mtapelekana. Sawa Dave? So guys, mnipata hapo Dave.
Hakuna tu.
Kitu nataka sana. Mkienda pale, mkuwe na amani, mweke mtu yote asijue kitu yote inaendelea. Sawa? Sawa ndugu yangu.
Ukweli ukweli.
Okay.
Kama pale nyumbani kuna shida, nyamazia.
Okay. First of all, me I don't have any problem. The unajua mimi sipendi mashida. What I want is just peace. Unajua kuna kitu bro maybe hajani understand, but with the time atani understand. Unaelewa? Unajua huwezi understand mtu na siku ya kwanza vile umekutana naye.
Because kuna mengi hujui kumuhusu. Unaelewa? So mi naelewa sahi. That's why hata siwezi yani furugo, siwezi leta furugo yote ama ku show up funny things because with the time maybe atani understand, unaelewa? Yeah.
Haina noma. I hope saa hizi mtaenda mkiwa fiti. Muende pale ndugu yangu, shughulikia shemeji yako poa. Akae poa na amani kuanzia saa hizi hadi kesho tutakapopigia mamako na tuget kujua ukweli wote. Niko na namba ya Nez, nitataka kujua nini kila kitu. Niko na Daniela, niko na mama ya huyu, sasa kila kitu iko poa. Sawa? Asante kwa kuja. Nimeshukuru sana.
Nashukuru.
Asante bwana Cyprian.
Fresh kabisa.
Nimeshukuru sana. Haya. I hope mtaenda salama.
Sawa sawa.
Haya. Guys, manze, shukran. Yeah, shukran kwa muda wenu mmechukua. Although nimechukua muda wenu kidogo. Leo kinda nilikuwa tired kiasi, nilikuwa tu na kina Abdalla leo amenistress sana. Piga mabare kidogo hapo. Yeah, still bado nilikuwa naenda kushughulikia story na kina Collins. Ile story ya Kariobangi na huko like nilisikia kichwa imefura kiasi, so you will forgive me ukiona labda nimekuwa mpole kwa maswali na nini na nini na nini. I'm trying to handle it, trying to work with my team tuone vile kila kitu itaenda salama. Tusikuwe tuna force vitu zingine zinakuwa zinajaa kwa akili sana. You guys manze, najua vile mnaniambianga pale ati nina overwork manze. So I just like being on set, trying to do something good. Kila siku nikifanya kitu moja mzuri na feeling mzuri. So I appreciate for everything. Keep subscribing, keep the support on. Tuko ndani kama kawaida manze. Keep subscribing. On Kenya. On love.